Mimi binafsi niombe msamaha sana kwa Mheshimiwa Mbowe. Niombe msamaha kwa nyakati zote za uchaguzi, wakati wote kuambia wananchi kwa nini wasimchague Mbowe. Ninamwomba msamaha, ni kiongozi wetu, ni sasa hivi atakuwa mshauri wa chama chetu, tunaijenga taasisi sasa.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, maamuzi haya ya wajumbe yanatoa tafsiri gani kwa Chadema ijayo?
Kuanzia leo ninaiona Chadema ikiwa kubwa maradufu. Nimekuwa napokea simu nyingi kutoka vyama vingine tofauti tofauti vya wanachama, wanasema lienda Lissu akishinda tutakuja kuchukua kadi na kurejesha kadi za vyama vyetu ambavyo tuko navyo. Jiandaeni vyombo vya habari, kuanzia leo jiandaeni, Chadema itapokea watu maelfu kwa malaki watajiunga na chama hiki.
Watu wanasema pengine inawezekana kukashuhudiwa wakati mwingine hata mabadiliko makubwa kutokana na haiba ya watu wenyewe, lakini wengine wanasema mabadiliko hayo inawezekana yakawa pia na hasara kwa Chadema kutokana na kwamba watu ambao wamewakabidhi chama sasa sio watu ambao wanashaurika, ni watu ambao misimamo yao mikali na wanaendesha chama kiharakati zaidi.
Lazima tukubali kwenye taasisi yoyote, yani ile kwenye ile development lazima inafika level fulani, hawa ambao wameifikisha pale wanakuwa mmeshatumia brain yao ya kutosha, mmeimaliza yote, lazima waje watu wengine kutoka pale kwenda mbele. Ndio challenge ambayo nilikuwa naiona kwenye taasisi yetu kwamba kuna watu walifanya kazi kubwa wakaifikisha Chadema sehemu fulani pa juu, lakini palikuwa panahitajika watu mawazo mengine ya kutoka pale kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ninaona kabisa, kwanza tuwapongeze watu wote walioifikisha Chadema hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu na makamu wake John Heche wana kazi kubwa ya kuweka watu sasa watakaokitoa hapa na kupeleka mbele, wafanye upembuzi yakinifu kuona nani aliyopo anaweza akaendana na kasi na mawazo na taswira hii mpya ya Tundu Lissu na misimamo yake, na kubodi ni watu wengine ambao wataweza kukipaisha chama chetu zaidi. Lissu hajapata shinikizo kutoka nje kwa mtu yoyote, yeye mwenyewe na sisi tulimshauri tokea mwaka juzi 2023. Mimi binafsi na wenzangu wachache tulimwambia Mheshimiwa Lissu, tunadhani chama kilipofika hapa unapaswa kuongoza hiki chama, kwa sababu tuliona kuna misingi fulani ya Chadema ambayo sisi tuliamini kwenye nayo ilianza kutoweka. Tukaona mtu pekee kuturudisha chama kwenye misingi yake ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo tulimshawishi na haikuwa kazi rahisi, alikuwa hataki kabisa. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona kwamba Lissu alifanya maamuzi haya ghafla, lakini haikuwa ghafla. Tulifanya kazi kubwa sana ya kumshawishi agombee hii nafasi, kwa sababu tulishaona chama chetu tunahitaji kirichaji na mtu mwingine aje kukipeleka mbele zaidi.